Asante sana SNS kwa kunialika leo nije kusema yale ambayo natamani siku zote watu yasikie. Mimi ni mwanaharakati wa ukombozi wa fikra ya Mwafrika. Fikra, yani mindset yetu inatakiwa kuwa set right ili tuweze kwenda inavyostahili. Mimi ni Mulangila, yani mwana wa ufalme au Prince Katega wa pili. Kwa hiyo ninaposema tu normally Dr. Prince Katega wa pili, ile Prince ni title. Mimi natoka kwenye kingdom ya Kyamtwara huko Bukoba. Kwa hivyo wale ambao wana wafalme wanaitwa ma prince and princesses. Wako ma prince wengi na princesses hataki tena kujiidentify nayo. Na hiyo nayo ni mindset. Lakini tumesikia hapo kuna juzi kulikuwa na mazishi ya mwili wa Queen Elizabeth. Tumeona ma prince wako hapo. Yeah. Sasa sisi huku kwa nini tuna shy down, tunakataa? Kwa hivyo mimi ndio maana nasema lazima iwe kwenye jina langu nianze na title ya prince. Yeah, mimi ni mwana Pan-Africa, Pan-African Congress Movement member. Na nilivyohamia Uingereza mwaka 2001 ndio sisemi bahati, najua Mungu atakuwa aliniteua niende niweze kukutana na Pan-Africans wenzangu ambao ni wale wenye uchungu na Afrika. Nakuta wako ni Waafrika, lakini wako Marekani, wako Uingereza, wako wapi huko kwenye Jamaica, lakini wanajua ni Waafrika. Sasa wale wana uchungu waliamua kujifunza kiukweli, wajue ukweli sahihi kuhusu Afrika. Sasa tangu 2002 hivi na tatu na mimi nikaingia. Tukaanza kusikia lectures, maneno ya ajabu, mtu umesoma, umesikia habari, lakini kuna kuambia mambo ambayo hujawahi kuyasikia kabisa. Ndio nikasema basi na mimi nitaamua sasa nifanye utafiti wa kweli. Kwa hiyo nikafanya utafiti. Kwanza nilisoma degree ya kwanza ya marketing with events management pale Birmingham University, Uingereza. Nikafanya na masters yangu katika international marketing, na kwenye international marketing ilinisaidia kufanya kuangalia namna watu wanavyo market vitu vyao. Yeah. Ndio mpaka wanatuletea habari hizi ambazo sio sahihi. Na PhD yangu nimefanya African World History. Kwa hivyo ninajua tatizo letu. Najua hata mtu akiniambia naye amesoma hapa na degree ngapi, lakini system ya education unapolazimika mtaala unatungwa na chuo kikuu, yeah, basi itabidi usome yale tu ambayo wanataka usome. Wanakuuliza maswali yale ambayo wamekusomesha, lakini tunajikuta kumbe ukuu wa Mwafrika haujulikani. Watu wanasoma history mpaka wanapata degrees, but mimi nilichokifanya nitakitoa leo hapa, utashangaa na utafurahi leo kuwa umesikiliza chombo hiki cha Simulizi na Sauti. Kwa hivyo kwa ufupi, huyo ndo mimi. Ni I'm a Bible scholar tu. Yote haya Mungu aliniandaa nijue hata hayo mambo. Kwa hiyo mambo yote haya yakichanganyika yananifanya niwe nilivyo leo. Kwa hivyo nataka kuongelea ukuu wa Mwafrika. Kwa nini tunasema Africa? Imagine wanatuita third world. Tayari kosa la kwanza. World ni dunia, dunia iko moja, lakini wanatuambia third world, na sisi tunakubali kujiita third world. Hiyo ndio tunasema the miseducation. Kuna mtu aliandika kitabu The Miseducation of a Negro. Yeah. Kwa hiyo watu weusi wametu miseducate. Tulicho nacho ni utapia elimu, sio elimu sahihi ambayo inatutoa. Ndio maana hatuwezi kuvumbua. Sasa nataka nikwambie ukuu wa Mwafrika, uone mambo ambayo Afrika wamefanya, lakini hayasomeshwi, hayasemwi. Yeah. Kwa hivyo kwanza naanza tu kwa kusisitiza kwa unayonisikia, kama unajua kiongozi yoyote, habari hizi tuzisambaze kwamba inawezekana tukabadilisha mitaala, namna ya kusoma. Mtu anamaliza chuo kikuu, sawa, amefanya engineering, lakini hawezi kutengeneza kitu, ni mpaka aende akaajiriwe tu kule awe mechanic au something like that. Ni kwa sababu ya education system ambaye alitunga mzungu. Unajua mzungu mkoloni wakati anatawala hapa alitengeneza hiyo system. Yeye alitayarisha watu wa kwenda kufanya kazi viwandani mwake, watu waende kwenye benki zake kufanya kazi, wawe matela, wawe sijui accountant, waende kwenye hospitali waka subscribe, waka prescribe dawa zao. Kwa hivyo waende mashuleni wakafundishe kile ambacho wanataka. Kwa hivyo hawakutengeneza mtu wa kukaa akavumbua. Sasa hapo ndio tulipoenda wrong. Sio kwa makosa yetu, ni kwa sababu tumevamiwa. Unajua tumevamiwa miaka mingi sana. Tukisema Tanzania sawa, lakini tukisema Afrika kwa ujumla, tangu miaka 500 BCE, the Assyrians walienda Misri wakavamia kule, wakapigwa na Wagiriki 332 na wale jemadari Alexander the Second, mtoto wa Philip wa Macedonia, 332 BC.
Tangu hapo tu wakapigwa nao na Warumi. Tangu 30 BC. Why tumeendelea kuwa colonized, kila kitu watengenezewa namna na uchumi. Mtu anasema nimesoma economics, lakini mfumo hatuwezi kubadilisha kwa sababu tunadhani ndio inavyotakiwa kuwa. Sasa nataka ukisikia maneno haya tukae kwenye vikao, wale ambao ni decision makers, yeah? Kwa sababu tunasema when the software is not right then the hardware cannot be right. Yeah? Software ndio ile viongozi, watu ambao ndio wanatoa maamuzi. Yeah? Kwa hiyo hata nchi inaweza kuwa nzuri, so beautiful, imejaa vitu, lakini kama ile software, wale ambao hasa ndio wana manage mambo, kama hawako sahihi, basi mambo hayawezi kuwa sahihi. Kwa hiyo tuko tulivyo kwa sababu ya the miseducation, kwa sababu ya education system. Yeah. Kwa hivyo uanze kusikia uvumbuzi wa mambo makubwa uliofanywa na Afrika. Na usipojua kwamba Waafrika waliwahi kuvumbua, na wewe huwezi kujibodha kuvumbua. Unaambia sisi Waafrika bwana. Unaona? Kwa hiyo tunajua sisi mpaka mtu anasema bongo bahati mbaya. Ina maana kabisa anahisi hapa sio sahihi, kumbe hapa ndio mahali sahihi. Kwa hivyo ukijua kwamba Afrika ndio tumevumbua mambo makubwa. Tumevumbua kulima. Kwa hiyo mtu yote anayelima leo ajue kwamba ni kutokana na sisi Africans. Na hii haikwenda shuleni, hakwenda, kulikuwa hamna shule ya kilimo. Leo watu kulima wanaenda kwenye vyuo vikuu vya kilimo, yeah. Lakini wakitoka pale wanatafuta ajira. Hawezi kulima. Na maana system inavyofundishwa sio. Lakini je, bibi na babu zetu waliovumbua kulima walikaa shule gani? Kumbe wanakaa ni namna mindset ilivyokuwa set. Akikaa pale wanafikiri sawa sawa, ndio wanaweza kuvumbua mambo makubwa. Tumevumbua kufuga. Ufugaji sio kwamba wanyama waliumbwa wako majumbani mwa watu, hapana. Walikuwa porini, lakini ikachukua majini ya Africans. Wakasema hapana bwana, tunaweza tukaleta mifugo tukawa nayo. Na kweli wamefanikiwa. Leo hii tunafuga ng'ombe, mbuzi, tunadhani ndio ilivyokuwa. Kwa hiyo hakuna mtu ana take it serious. Nadhani ni jambo jepesi. Hapana. Huo ni uvumbuzi mkubwa. Na yote yamefanywa bila kuwa watu wameenda shuleni. Tumeenda zaidi ya hapo, tumefua chuma. Historia ya kweli inasema tunaita Iron Age sasa. 500 BC dunia nzima inashuhudia kwamba watu wa kwanza kufua chuma ni hapa Tanzania. Actually ni Bukoba. Mimi nilikuwa naambia 400 BC kwenye vitabu, lakini nilipoanza kufanya research nikafika mwenyewe Maruku pale. Ya, unakuta umeandika za madamu. Yeah, mwaka 500 BC watu wa kwanza walifua chuma pale Maruku. Lakini nobody tells you about it. Kwa hivyo wakiona chuma wanasema kilitoka huko. Tumechimbua dhahabu. Lakini wanatudanganya kwamba oh, eti sisi tulikuwa tunachezea gololi. Yaani unaweza kuchimbua dhahabu kwa kazi kubwa namna ile afu ukachezea. Wakati wafalme wetu wamevaa nani crowns ya gold. Ushahidi upo. Ya, sio kwamba watu wao ndio wamekuja, hapana. Sasa hao lazima tu miseducate ili ujue wewe huwezi, ili waendelee wao kukufanyia vitu, wewe unakaa tu kutumikia. Kwa hivyo hii ni system ambayo tunasema lazima iwe broken. Tuanze. Imagine mfano niliwahi kuwaza, kwa nini mtu asiseme bwana ndio wamemaliza labda hizo form 6 sijui nini, kwenda chuo kikuu, sio kwenda pale unaanza kuambiwa ukajifunze nini. Kwa mfano watu waseme kwa nini usiende kwenye jamii mkaona kuna matatizo gani, ukaidentify. Kwa hiyo wewe degree yako unakuja kutafuta namna ya kusolve zile problem. That means by the time unamaliza tayari ushatengeneza business study, kila kitu. Wanatakiwa wakupe tu mtaji wa kwenda kufanya hiyo kazi. Tayari unajua what to do. Education inatakiwa iwe about problem solving. Yeah. Serious. Hiyo ndio education. Itakuwa inakusaidia mtu unatoka shule, unasema mimi nilikwenda mikoa ile nikakuta wanyama sijui labda wanapata tabu hii, nikafuatilia. Kwa hiyo huyu profesa anapokusaidia anaangalia namna unavyoendelea. Kwa hiyo paper yako inakuwa tayari ndio kazi. Yaani systems za namna hiyo. Yeah. Kwa hiyo tumefanya hayo mambo, tumeanzisha kuandika kwenye mapango, ziko ushahidi mbalimbali. Nenda hata Kondoa pale ukikuta, imagine mtu aliyeandika kwenye pango unakuta unahesabu ni miaka 700 iliyopita, 400. Leo kuna kalamu gani inaweza ikaandika kwenye jiwe alafu ikakaa miaka yote? That means wote ni genius Africans ambao walikaa wakafanya hayo mambo. Lakini sisi hatufanyi. Ni kwa nani? Ni kwa nini? Tumetolewa kwenye reli. The right way of kupata elimu tumenyimwa. Tunakaririshwa tu mambo, usipoyajua haya basi wewe unaonekana hujui, unafeli usipojibu kama mwalimu alivyotaka. Kumbe ungeweza ukafanya unavyoona wewe. Kwa hivyo tukafanya hayo. Tumeendelea tukafumbua mpaka hata herufi hizi zinazoandikwa leo. Ukienda Misri, haya ninayosema mimi yote nimeyashuhudia. It's not about books.
Sawa, tumeanza na books, ukimaliza books then you go kuhakikisha una verify kile ulichokiona na ndio unapata authority ya kukisema. Kwa hiyo watu wa kwanza kuandika, first walianza kwa kuchonga, kama unavyoona katuni za leo, lakini baadaye wameandika kabisa, kwa sababu hata Greeks walivyokuja Misri walikuwa hawajui kuandika kabisa, walikuwa wanaongea tu. Kwa hiyo hata lugha, maandishi ya Kigiriki yalivumbuliwa na Waafrika wa Misri. Na nikisema Afrika wa Misri usihisi kama nakosea, kwa sababu leo Misri ni Waarabu. Na nilienda siku moja nikasikitika pale, nilikuwa natafuta visa ya kwenda hapo Dar es Salaam, wanaita the Arab Republic of Egypt. Yeah, na tunaona hata serikali jamani, Egypt ni Arabia, lakini tunaacha tu. Kwa hivyo hatuko hata sensitive. Ukichange mindset unaanza kuwa na critical thinking, unakuwa na analytical thinking. Kila ukiona jambo unasema unashtuka. Sasa sisi hatushtuki tena. Ya? Kwa hiyo tumeshapigwa hivi, unakuta mambo yaende yalivyo. Wanasema the Arabic Republic of Egypt. Kwa hiyo ndio maana leo mtu yote ukimwambia mambo ya Egypt anasema ni Arabuni bwana. No, hao Waarabu wamekuja juzi tu. Wamisri walikuwepo na wamefanya mambo makubwa. Nitakutajia baadhi hapa ambao ndio ukuu wa Mwafrika. Mambo yanayotendeka leo hapa duniani. Chanzo kikubwa, of course nimekuambia East Africa kwanza, lakini wakaenda wanasogea, walivyofika Misri wakagota pale wakafanya mambo makubwa. Hata Mali pia. Mali, Songhai, unajua mambo makubwa yamefanyika. Sasa Misri mambo makubwa ambayo yamefanyika na Waafrika wenzetu. Okay, tuanze na kujenga pyramids. Pyramids is a great thing. Lakini hawafundishaji watu pyramid. Kila mtaani ukipita unamuuliza pyramid, hajui ni nini. Pyramids, kwa mfano hizi tatu za Giza zile ambazo ndio mara nyingi wanazionyesha kwenye sinema na nini. Ya, mimi nimefika hapo twice. Zina sawasawa na gorofa 48 za leo. 48 story buildings. Tena zinaanzia chini kama gorofa mbili hivi. Kwa it's about 50. Mbili za chini. Sasa ya mwisho imejengwa 1250 BC. Imagine 1250, that is miaka 3000 karibu na 500 iliyopita Mwafrika aliweza kuvumbua kujenga pyramid. Pyramids, okay, nimekwambia urefu wake ni 48, gorofa 48 kwa kwenda juu, mbili chini. Wanatumia mawe. Jiwe dogo ni tani 2. Kwa ni average tani 2 mpaka tani 5. Imagine. Miaka hiyo hakuna crane, hakuna nini, lakini walivumbua. Kwa hivyo ukiruhusu watu akili zao zitumike kama Mungu alivyokusudia, watavumbua. Lakini ukimwekea namna ya kufikiri, unakuwa umemtoa kwenye reli. Sasa hayo yakafanyika, pyramids zikajengwa. Okay, operation ya kuzalisha, wanaita maarufu, wanaita cesarean section. Cesarean section imevumbuliwa Misri, na great physician anaitwa Imhotep. Kienda Misri utakuta sanamu zake zimejaa huku na kule. Lakini sisi hatujui. Hata ukimuuliza daktari cesarean section ni nini, labda ukimpata mmoja kati ya 10,000 atakwambia kama amefanya research. Lakini hiyo cesarean ni Caesar ni jina, sorry, cesarean ni jina la mtoto aliyezalishwa kwa staili ile, between Cleopatra wa saba ambaye alikuwa mtawala wa mwisho wa Mgiriki wa Misri, mwanamke, na Julius Caesar Mrumi ambaye alikuja akaanza kuvizia vizia pale, mwisho akamzalisha na akampindua. Akalikuja 40 BC. Kwa hiyo mama alishindwa kupush yule Cleopatra wa saba. Wakamwambia tumia hii cesarean section. Kwa hiyo section hiyo ilikuwepo. Operation style hiyo ya kuzalisha. Sasa kama tumeyavumbua hayo, inakuwaje leo hatuwezi? Kila kitu tunaletewa vitabu kutoka Uingereza, kutoka Ujerumani, kuonyeshwa namna ya kuzalisha, kuonyeshwa namna ya kuwatibia watu. Lakini mengi tuliyafanya. Mnajua kabisa kwamba hospitali hazina hata miaka 140 Afrika. Na hasa tuongelee Afrika Mashariki ambaye nina uhakika ninaposema. Kwa sababu najua misionari wa kwanza walifika hapa miaka 1867 hivi. Kwa ni kama sasa hivi miaka 150, 152. Na hawakuja naanza na hospitali. That means kama miaka 140 hivi, miaka 135 ndio tukapata hospitali. Lakini tumeishi millions of years bila hospitali. Na wakati huo ndio tulikuwa na nguvu, tuna afya, mtu anazaa watoto 15. Mtu anazeeka mpaka miaka 100, 110. Unaona? Kwa hivyo wameona sisi tunaweza kujitibia. Kwa hivyo wakaamua kuleta system ya kufundisha madaktari ambao cha kufanya all they do wanatena na watania, lakini ndio ukweli kwamba madaktari wetu na waita ni madalali wa kuuza dawa za wazungu. Maana all they do is tukicheki anaangalia kitabu. Haya, huyu chloroquine, huyu sijui dawa gani.
Kwa hivyo ana prescribe only dawa zinazotoka. Wakati sisi tuna miti yetu hapa, tunajua tulikuwa tunaitumia kutibia na watu hawafi, wanazeeka. Okay? Kwa hivyo ndio nasema system ikibadilika, serikali kabisa i take it serious kwamba jamani, tukikaa chini na kweli watu wapo, na mimi kwenye research tunajua ambao wanajua, watu wanaoteshwa hata dawa wanaoteshwa. Tunao kwa ushahidi kabisa. Zinatibu, nasema hii mimi nilioteshwa. Anaoteshwa na nani? Ndio maana tunasema wale wazee wetu, ancestors wetu ambao mara nyingi tunawapiga vita. Ancestors wale ambao waliishi kabla. Kwa mfano wale ambao walivumbua wakajenga pyramids. Wale ambao ndio walijenga, walivumbua kwa mfano Bukoba hapo waliovumbua kufua chuma. Ukitap into them, ukawafata, ukawa unawawaza, kwa sababu ni spirits, ni watu wako hai. Okay, tunatumia neno ukilisema watu wanasisimka kusema mzimu hai. Mzimu hai ni living spirits. Yeah. Kwa hivyo hao ukiwa tap into them ndio watakuvuvia ile uwezo walioupata na wewe unaopata. Kwa hiyo umekaa unaweza kuona wanakuelekeza nenda, unapata dawa. Na watu wengi mimi kwa ushahidi, mkitaka kama mnanifuata viongozi, nitawapeleka kwa watu hao. Dawa zipo na sasa hivi zinauzwa kwa kasi kweli. Lakini mvumbuzi anakuambia hii mimi nilioteshwa tu. Ziko dawa mbalimbali, dakika zitosha tuweze kusema kila kitu, lakini nakwambia dawa almost za magonjwa yote. Mimi nimetembelea waganga ya wengi Tanzania, mikoa mbalimbali, nimeenda Sumbawanga, nimeenda wapi, watu wana nguvu kabisa. Kwa hivyo hayo mambo yote yanawezekana tukiruhusu sasa akili zetu, bongo zetu zifanye kazi kama alivyoziseti Mungu, sio kama alivyoziseti mzungu. Ya. Kwa hivyo tukayafanya hayo. Misri wakaendelea sana, wakatengeneza boats za navigate dunia. Imagine watu walikwendaje America? Kwa hiyo sio kwamba Mungu aliumba watu Marekani huko akaumba na watu Ujerumani au China. No, historia sahihi inasema. Ndio maana sasa mimi niliamua kujikita kwenye African world history, yani Waafrika, historia ya Waafrika duniani, na tukagundua kwamba dunia nzima ilijaa Waafrika watupu kabla ya miaka 9,000 tu hivi iliyopita, 7 au 8. Before then everybody was black. Ya, narudia, kila mtu alikuwa mweusi. Sababu weusi wa kwanza wote walikuwa Afrika, wamekaa hapo, lakini miaka kama 40,000 50 iliyopita ndio wakaanza kusambaa, wakaenda India, wakaenda China, wakaenda Europe, wakaenda Australia, wakaenda America North na South, Mexico, wakakaa wakiwa weusi. Na tuna ushahidi hiyo, sio hatusemi tu. Nenda China utakuta. Angalia zile sanamu ya Buddha. Yule ambaye ndio kama Kristo wao ni mweusi. Google it. Kwa hiyo wanatambua kwamba watu walikuwa ni weusi huko. Aborigines wapi Australia? Sikitika leo wamebakia kama 2%. 98 sasa ni wale Waingereza waliokwenda huko na wa Scottish. Wamewaua, wamemaliza, lakini blacks. Tasmania 100% blacks. Sasa hivi ni 100% white. Ndio maana nasema tusipojitahidi tukatambua, tukaruhusu akili zetu, tukaendelea tu tunakula vyakula vya kizungu, tunatibiwa na dawa za kizungu tu, na sisi watatumaliza. Sasa hivi wameshasogea, wanakuja washakaa Libya nini. Kwa hivyo tujitahidi turudi tule kama wazee wetu walivyokula. Tuanze kujua thamani ya afya zetu na ukuu wetu. Kwa hivyo hayo mambo yakafanyika. Sasa nataka nikupeleke kwamba masomo ni mengi, mtu ujiulize siku nyingine mkiweka request kwenye chombo hiki kitukufu cha SnS, naweza nikaja nikatoa hilo somo kwamba inakuwaje leo tuna weupe na weusi? Wakati Mungu aliumba watu wamoja, aliumba wazungu au weusi? Tunajua aliumba weusi, nimewapa ushahidi tukiishi hapa East Africa. Lakini kwa hiyo hilo inatokea, hawataki ujue. Kwa hivyo wakasambaa na wakaja sasa wakafanya mabaya zaidi, wakateka nyara watu wetu wenye nguvu, wenye elimu, wenye uwezo wa kufikiri, wakawabeba, wakawajengea Ulaya na Amerika. Hiyo slavery, hiyo system wanaita slave trade, me I don't call it trade, yani barbarism. Sasa watu wetu waliokwenda huko, na ushahidi nitakupa majina kama matano hivi haraka haraka ya waliovumbua mambo makubwa huko walikokwenda. Tuna rekodi ya watu huko Amerika ambao wote ni weusi wamefanya mambo makubwa. Nitakutajia a few hapa. Nitaanza na Lewis Latimer. Huyu ndiye aliyevumbua the light bulb. Ukiona hapa miangaza hii na wewe nyumbani kwako taa inawaka, utajua tu ni mzungu. No. Ni Lewis Latimer ndiye amevumbua light bulb. Na iko hapo namba yake. Kwa hivyo patent number ipo. Kwa hiyo hatuongei porojo hapa, tunawapa elimu ya ukweli. Tuna Benjamin Banneker. Yeah. Kwa ushahidi kabisa. Ya, huyu ndio alikuwa surveyor, ndio alitengeneza hata ile Washington DC, ndiye alidesign. Alikuwa mwana mahesabu, ameandika vitabu.
Amefanya mambo makubwa sana. Yeah. Kwa hiyo huyu ndiye aliyevumbua saa. Saa tunazovaa leo hii na za ukutani, saa iliyo sahihi. Za zamani walikuwa wanatengeneza unakuta inakosea, baada ya masaa 5 imeshaharibu. Kwa hivyo patent number ipo. Patent number ipo kwamba Beneke ndiye alivumbua hiyo. Na hiyo ya kudesign mji Washington DC. Yeah. Alisoma wapi unafikiri? Ni kwa sababu kwanza yeye ana genius. Ancestors wanakuelekeza mambo ya kufanya. Kwa hiyo hao ni watu. Tuna Richard Yazam. Huyu ni Morocco huyu. Ndiye alivumbua lithium battery. Kwa hiyo kama una simu hapo, kamera inapiga hapa saizi. Ndugu mtaalamu hapa unanisikia? Itatoka Japani au wapi, lakini aliyevumbua the first idea came from huyu Morocco. Ana patent number. Yeah. Sasa nataka uonyeshe ukuu. Kwa hiyo sisi ni ndugu za hao. Tukitulizana sasa, tukaacha kusikiliza maelekezo toka Ulaya, tutafanya hayo walivyofanya wao. So nikupe hata mwingine, Garrett Morgan, nampenda sana huyu. Traffic lights. Traffic lights za leo mnaona barabarani hakuvumbua mzungu. Yeah. Ni Mwafrika mwenzetu. Kwa hivyo nataka hii kuinspire kwamba kumbe we can. Sasa ukijua kwamba hujawahi kuweza, hata hujisumbui, wewe unasema mimi nitakuwa na copy wanavyofanya tu wao. Lakini sasa tutakupa mkiwa mnaweka hata messages, tutaeleza hata namna gani tufanye. Tunajua namna ya kufanya. Watu wengine wanafanyaga meditation, wengine, lakini sisi tunakwambia tunajua namna, kwa sababu kipindi hiki ni kwa insight tuanze kuona kwamba mambo yanawezekana. Lakini kiruhusu kipindi tuweza kukaa tukafanya demonstration. Tufanyeje ili turudi kwenye hiyo asili? Yeah. Tunajua practically what to do kwa sababu watu wanafanya na wanafanikiwa na tunafanya research tunawapata. Kuna dada mmoja Sarah Breedlove. Huyu kwanza ndio the first woman millionaire in America. Yeah. Na yeye ndiye aliyevumbua shampoo, aliyevumbua lotion. Kulikuwa hamna shampoo, hakuna lotion, watu wanaosha na masabuni. Yeah, kavumbua. Kwa hiyo ukiona mtu anatumia shampoo, hata ukidesign ikawaje leo, lakini aliyeivumbua ni huyo Breedlove, mweusi mwenzio. Kwa hivyo tunaweza kufanya. Nikupe majina mengine labda mawili tu hapo. Yeah, heart surgery, ukupasua moyo kwa mara ya kwanza ni Daniel Hale Williams. Wote hawa ni Wamarekani weusi. Tena siku hizi hawapendi kuitwa, wanasema wana we are Africans living in America. Sio Afro-Americans, no. Kwa hivyo mambo haya yanawezekana, na kuna mambo mawili matatu ya Misri makubwa ambayo sikuyasema. Leo hii tuna kalenda na tuhesabia mwezi wa ngapi, tarehe ngapi, ya. Lakini kalenda ya kwanza kwenye record, ya, ambayo na mimi nakwambia, nasisitiza kwamba na ushahidi wa ninayoyasema, sio ya kusoma vitabu, ya. Wanaita the Zodiac. 4200 BC, mwaka 4200 BC. That is leo ni kama miaka 6600 ngapi, sio 400 iliyopita, ikaundwa kalenda iliyokuwa sahihi, ya. Na walichonga kabisa kwenye mwamba, wakaipachika kwenye dari ya temple inaitwa Dendera. Ndio ilikuwa inahesabu exactly, ya. Miezi 12, siku 360 na robo, ya. Siku ilikuwa inaanza alfajiri, ya. Lakini leo siku inaanza eti saa 6 usiku. Hii ni Gregorian calendar, lakini kalenda sahihi ilikuwa ni hivyo. Na mambo mengine muhimu ya leo, okay, leo Gregorian calendar waliamua kuvuruga tu. Ye Mrumi huyo Pope Gregory, wana sababu zao, lakini watuondoa kwenye reli kwa sababu ile ya mwanzo mwaka ulikuwa unaanza mwezi wa tatu, na mwaka huanza mwezi wa tatu, ndio spring. Unaona hata wa China bado wana keep on that, lakini sisi tunaanza Januari. Ina maana wameshatuvuruga hapo. Watu wanakaa mpaka na makanisani wanatengeneza resolutions za mwaka, lakini wrong timing. Mwaka hujaanza, Ulaya bado wako kwenye winter kabisa. Yaani tofauti kati ya mwezi wa 10 mpaka 11, 12 hamna, mpaka Januari bado ni winter, kiza. Lakini mwezi wa tatu hata Ulaya wanakuambia oh, spring. Unaona nyasi zinaanza kuota, majani yanaanza kupatikana kwenye miti. Hiyo ndio ya kimungu. Kwa hiyo leo tunaishi kwenye reli sio sawa sawa. Kwa hiyo wanafanya makusudi. Wao wanajua, lakini wewe wacheki wa Israeli, they know what they did. Kwa hivyo lazima tujue mambo yaliyofanywa. Yeah. Kwa hivyo mambo hayo ni makubwa ambayo tumefanya, na mimi na kuencourage, yeah, hasa viongozi. Nimesema software isipokuwa right, hii hardware haiwezi kufanya ujanja, hata uipake rangi ufanyeje. Lakini kwa hivyo viongozi, naomba tutafute namna ya kufanya elimu iliyo sahihi. Watoto tangu wadogo mwanze kuona, na tunao, mimi nashirikiana nao Uingereza, African Heritage Foundation, ya, la hapa ni Jitambue Africa na United Kingdoms of Africa.
Hiyo Kingdoms of Africa ni pale natembelea wafalme mbalimbali hasa wa Tanzania, lakini wa Afrika tunaenda South Africa, juzi nilikuwa Uganda, ya. Watu wanawaheshimu kings wao. Yaani ni jambo kubwa nimeshuhudia. Serikali inawekeza. Nimekuta mashirika ya United Nations, ya? Na hili nalisisitiza kwa sababu sasa mkuu wetu wa nchi, rais wetu ni Paramount Queen Hangaya Samia. Yaani hii unayenisikia ukiwa unaweza kumfikia, hebu hili tutafute tulipange pamoja. Kwa sababu kama tunaye queen, ya? Na kule wana ma kings and queens, serikali nimeona yule King Oyo, tulikuwa tunaenda kwenye sherehe za miaka 27 ya inauguration ya King Oyo wa Toro, na walikuwa wanafanya miaka 200 ya tangu Toro Kingdom imeanza. Lakini sisi we don't know about us. Ngati tunatembea kina Fundikira kina nani, tunaongea nao kuhamasisha, lakini serikali ikiwa backup, yeah, serikali kwa ina fund na wao wanafanya, wanaleta muungano. Wao hawaangalii dini, hawaangalii vyama vya siasa, anaangalia kingdom yangu ya Toro lazima iendelee. Nimekuta mambo makubwa, anasomesha watoto wa shule walemavu, wale ambao watu wana fall out, wanawalipia, wanafanya mambo makubwa sana. Na watu wanaheshimu, watu wanakuja pale wana. Sasa serikali yetu nayo invest into them. Na mimi hilo ndio nalifanya, na hiyo nayo ni kuangalia mambo yetu yalikuwa yanakwenda vizuri, kwa sababu wale wanajua. Wanajua mambo. Tunaposema Royal Tour ni pamoja na hapo cultural tourism, lazima tuangalie culture yetu iliyokuwa inatufanya tuendelee vizuri, tuishi, tunapendana na tunapata nguvu za kufanya hayo mambo. Wafalme wanafahamu. Ndio maana nasema siku nyingine tutakueleza kuna mahali kuna mito ya nguvu za Mungu, watu mkikaa pale mnaoga humo, mnakaa, mnaanza kurudishiwa zile nguvu za kuvumbua. Kwa hivyo iko miti, iko misitu ambayo imekatwa, lakini tunaweza kurestore hayo mambo. Serikali ikiingia hapo, tunaomba muingie tufanye hayo mambo. Tumesema mambo ya elimu iwekwe vizuri, tutafute iwe ya what I would say ni kwamba nina shirika la tutashirikiana la African Heritage Foundation. Tumeshatafuta watu, tunajua namna ya kukaa na watoto, ukajua huyu alikuja duniani kufanya hiki. Kwa hiyo wakiwa bado wako kindergarten, yeah, unaweza ukajua huyu anaonekana ni mtu wa mitindo, huyu ni mshonaji. Kwa hiyo imagine mtoto tangu primary anaanza kujifunza kushona pamoja na masomo mengine ya kumassist. By the time amaliza sekondari anakuwa ni designer kabisa. Ukimpeleka chuo kikuu ndo kabisa. Kwa hiyo anatoka pale sio natafuta kazi. No, ni designer mtaani. Yeah. Kwa hiyo serikali imesha invest kuwalipia school fees sijui. Lakini mnaacha naye mtaani na hela imepotea. Lakini what you could have done pale, okay, darasa lenu nyinyi la designer mmemaliza mkiwa ngapi? 25. Wanakopeshwa sasa mtaji wa kwenda kuanza designing kwa sababu they already know what they are doing. Sasa sisi tuna uwezo tukishirikishwa na watu wako tayari kujitolea, wale Pan Africans wenzetu kule, kwamba tuje sisi kwa kujitolea tuongeze nguvu, tuwafundishe namna ya kufundisha, kwa sababu wapate walimu watakao wafundisha. Yeah. Kwa hiyo elimu tuianzie ikiwa tangu cheche, kama hivyo unavyoona watu wa dini wako muhimu sana, wanajitahidi. Unakuta mtoto mdogo miaka 5 anapelekwa madrasa, huku anapelekwa Sunday school. Kwa hiyo mtoto yani anakuwa yeye akijua hayo, anampenda Yesu sana, mtume penda mtume, anatafuta kwenda mbinguni, anatafuta hela kwenda Maka na wapi Israel, ni kwa sababu yeye ndiye anachojua. Lakini kafundishwa akiwa mdogo. Na sisi tukafundisha kulima, kufuga, basi atakuwa ni amekuwa bora. Kwa hivyo nakupongeza sana kwa kutune in kwenye SNS. Endelea kufuatilia kwa sababu hii wakurugenzi wamesema itakuwa ni series. Tunaendelea kila wiki, tutakuwa tuna drop on you mambo mapya makubwa, kwa sababu mwalimu mzuri ni ile he who teaches you what you don't know. Lakini tukifundishana yale ambayo tunajua siku zote, tunakuwa tuna waste time. Sasa tumeona hapana, tuje, Mungu ametuleta tukuletee mambo mapya ambayo hujui au hujawahi kufikiri. Yeah. Kwa hivyo tunasema he who controls a printed page controls the thinking of the age. Kwa hivyo vitabu unavyosoma ikiwa ni vya wale ambao ni wakoloni, utaendelea wewe ku think as they want. Na media sasa ndio mtu anasema he who controls media controls the behavior. Kwa hiyo watu wote tuna behave kama ambavyo tunaona watu wanafanya Ulaya. Sasa tutumie Waafrika wenzetu kama mimi na wengine kama wapo, ili tuweze media hii itu control, tufanye behavior iliyo sawa. Asante sana kwa kunisikiliza. Karibu next time.